Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema faraja yetu wakati wa taabu. Faraja yetu wakati wa taabu. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia kwenye mafundisho katika jina la Yesu. Mafundisho yakafanyike msaada kwako, mafundisho yakafanyike baraka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Faraja yetu wakati wa taabu. Baada ya kuokoka, kuna wakati ambapo utapita changamoto, kuna wakati ambapo utapita kwenye tabu, kuna wakati ambapo utapitia magumu, kuna wakati ambapo utapitia magumu. Hakuna sehemu kwenye Biblia ambapo tunajifunza kwamba maisha yatakuwa ni tambarare, bali maandiko yameweka wazi kwamba tutapita wakati wa tabu, tutapita wakati wa changamoto, tutapita wakati wa magumu. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba tupige vita vilivyo vizuri vya imani, tupige vita vizuri vya imani. Sasa bado tumaini lipo kwamba kuna faraja ambayo tunaweza kuipata wakati wa tabu, na ndio maana kichwa cha ujumbe tunajifunza habari ya faraja yetu wakati wa tabu, na tutakwenda kusoma Zaburi 119 50 mpaka 51. Zaburi 119 50 mpaka 11. Maandiko nasema hii ndiyo faraja yangu katika tabu yangu, ya kwamba ahadi yako imenihuisha. 51. Wenye kiburi wamenidharau mno, sikujiepusha na sheria yako, na sheria yangu. Kwa hiyo maandiko anaandika kwenye Zaburi 119 50 mpaka 51 kwamba hii ndiyo faraja yangu katika tabu yangu, ya kwamba ahadi yako imenihuisha. Ahadi yako imenihuisha. Ahadi yako imenihuisha. Kwa hiyo tunajifunza nini kutoka kwenye huu mstari? Tunajifunza ya kwamba ahadi za Mungu juu ya maisha yetu ndiyo faraja yetu. Neno la Mungu ndiyo faraja yetu, ndiyo faraja yetu. Wakati tunapopita mambo magumu, wakati tunapopita kwenye changamoto mbalimbali, ahadi ya Mungu juu ya maisha yetu, ahadi ya Mungu ambaye ipo kwenye neno lake, ndiyo ambayo ndiyo faraja yetu, ndiyo ambayo inatuuisha, ndiyo ambayo inatutia nguvu, ndiyo ambayo inatutia nguvu. Na ndio maana ni muhimu kwa kila mtu aliyeokoka kutafakari neno la Mungu usiku na mchana, kwa sababu hilo neno la Mungu wakati tunapopita kwenye tabu, wakati tunapopita kwenye magumu, ndilo ambalo litatutia nguvu, ndilo ambalo litakuwa faraja yetu, ndilo litatuhuisha. Hakuna mtu chini ya jua ambaye hatapita wakati wa tabu. Hakuna mtu chini ya jua ambaye hatapita wakati mgumu. Sote tutapita wakati mgumu, lakini ahadi ya Mungu, ahadi ya Mungu juu ya maisha yetu ndiyo ambayo ndiyo faraja yetu, ndiyo ambayo itatutia nguvu, ndiyo ambayo itatuhuisha, ndiyo ambayo itatufanya tuendelee kusimama hata wakati tunapopitia mambo ambayo ni magumu, mambo ambayo ni magumu. Kwa maandiko anasema hii ndiyo faraja yangu katika tabu yangu. Nakumbuka kwamba kupitia tabu wewe sio wa kwanza. Watumishi waliotangulia walipita tabu, watumishi waliotangulia walipita kwenye magumu, lakini ahadi ya Mungu ndiyo ambayo iliwatia nguvu. Ahadi ya Mungu ndiyo iliyowafanya, ndiyo ilikuwa faraja yao. Na ndio maana maandiko yanasema hii ndiyo faraja yangu katika tabu yangu, katika tabu yangu, katika tabu yangu. Kama watumishi waliotutangulia faraja yao ilikuwa ni ahadi ya Mungu, vivyo hivyo na sisi faraja yetu tunapopita kwenye tabu, na sisi faraja yetu tunapopita kwenye magumu, na sisi faraja yetu tunapopita kwenye changamoto, na sisi faraja yetu wakati majibu yetu tulikuwa tunatarajia yamechelewa, ni ahadi za Mungu. Kumbuke Ibrahim ambaye tunamuita kwamba ni baba wa imani. Aliahidiwa kupata mtoto akiwa na miaka 75. Miaka 75.
Aliambiwa kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi, lakini alikuja kumpata Isaka baada ya miaka 25 akiwa na miaka 100. Na maandiko yanasema kwamba Ibrahim kwa kuiangalia ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa ile ahadi, alitiwa nguvu kwa alipokuwa anajaribu kuangalia kile ambacho Mungu ameahidi na kuwatafakari uaminifu wa Mungu. Ibrahim alitiwa nguvu, akasimama kwa muda wa miaka 25 mpaka amekaja akampata Isaka. Kuna mambo kwenye maisha hayatatokea wakati ambao wewe ulikuwa unatarajia. Kuna majibu mengine ambayo hutapata kwa wakati ulikuwa unatarajia, lakini kumbuka ya kwamba Mungu ni mwaminifu na analiangalia neno lake ili apate kulitenda. Anasema hii ndiyo faraja yangu katika tabu yangu. Kama wewe upo chini ya jua, kuna wakati ambapo utapita kwenye tabu, kuna wakati ambapo utapita kwenye magumu, kuna wakati ambapo utapita kwenye changamoto. Ahadi ya Mungu iwe faraja yako. Ahadi ya Mungu ndiyo faraja yetu. Kumbuka kwamba Mungu ni mwaminifu, na ndio maana Paulo akasema hata kama watu wasipokuamini, we Mungu utabaki wa kuaminiwa, utabaki wa kuaminiwa. Tunaposoma pia kwenye Zaburi 27:13 mpaka 14, maandiko yanasema naamini ya kuwa nitauona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai, katika nchi iliyo hai. 14 anasema kwamba umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana. Sasa naamini kuwa nitamuona wema wa Bwana. Haijalishi ni tabu gani ambayo unaipitia, haijalishi ni magumu gani ambayo unapitia, haijalishi ni changamoto gani ambayo unapitia, amini ya kuwa kwamba utauona wema wa Mungu. Amini ya kwamba utauona wema Mungu. Tarajia mema katika hiyo tabu unayopitia, tarajia mema katika hiyo magumu unayopitia, tarajia mema katika hiyo changamoto unayopitia. Anasema naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Sijui ni tabu gani ambayo unapitia, lakini katika hiyo tabu unayopitia, katika hiyo changamoto unayopitia, tarajia kuona wema wa Bwana. Mngoje Bwana, usitafute namna yako mwenyewe, mngoje Bwana. Maandiko yanasema kwenye Zaburi 25 kwamba mngojao Bwana hataaibika hata mtu mmoja. Faraja yetu wakati wa tabu ni ahadi ya Mungu, ahadi ya Mungu. Faraja yetu wakati wa tabu ni neno la Mungu, ni neno la Mungu, ni neno la Mungu. Lakini pia tunaposoma kwenye Yeremia 15:16 anasema kwamba maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. E Bwana Mungu wa majeshi. Kwa tunaposoma kwenye Yeremia 15:16 nasema kwamba maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, na shangwe ya moyo wangu. Faraja yetu wakati tunapopita kwenye tabu, furaha yetu wakati tunapopita kwenye tabu ni neno la Mungu. Yeremia 15:16 nasema kwamba maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu. Neno la Mungu kila tunapolitafakari, haijalishi unapita kwenye tabu gani, haijalishi unapita kwenye changamoto gani, haijalishi ni jambo gani ambalo linataka kukukosesha amani, ahadi ya Mungu ndiyo faraja yetu. Neno la Mungu ndiyo faraja yetu. Kila tunapotafakari neno la Mungu tunatiwa nguvu. Kila tunaposoma neno la Mungu tunatiwa nguvu. Ndiyo ujasiri wetu, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Hata kama mazingira hayapo jinsi ambavyo tulikuwa tunatarajia, hata kama mambo hayajaenda jinsi ambavyo tulikuwa tunatarajia, lakini ahadi ya Mungu ndiyo taraja yetu, ndiyo ambayo inatutia nguvu, ndiyo ambayo inatuuisha, ndiyo ambayo inauisha tumaini ndani yetu. Tunaposoma kwenye Isaya 54:10 anasema, maana milima itaondoka na vilima vitaondoka, bali wema wangu hautaondoka kwako, hautaondoka kwako, wala agano la amani halitaondolewa. Wema Mungu hauwezi kuondoka kwako, Haya ni baadhi ya maandiko ambayo yanatutia nguvu wakati tunapopita kwenye tabu, kwamba haijalishi tunapita kwenye tabu gani, haijalishi tunapita kwenye magumu gani, kumbuka kwamba Mungu ameahidi ya kwamba wema wake hautaondoka kwetu. Tunapita kwenye magumu, Yesu ni Bwana. Tunapita kwenye tabu, Yesu ni Bwana. Mambo hayaendi jinsi ambavyo tulikuwa tunatarajia, Yesu ni Bwana. Kumbuka kwamba wema wa Mungu juu ya maisha yetu, uaminifu wa Mungu juu ya maisha yetu haupimwi kwa yale ambayo tunapitia. Haijalishi unapita kwenye magumu gani, haijalishi unapita kwenye changamoto gani, tarajia mema katika hayo magumu unayopitia, katika hiyo tabu unayopitia, tarajia mema. Tarajia mema. Sasa maana milima, Isaya 54:10, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, na agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana aturehemuye. Huyu Mungu ni mwaminifu mno. Huyu Mungu anatupenda. Tunapopita kwenye tabu, tunapopita katika mateso, tunapopita katika magumu, ahadi ya Mungu ndiyo faraja yetu. Neno la Mungu ndiyo faraja yetu. Ukikumbuka kwamba Mungu analiangalia hilo neno ili apate kulitimiza. Tunaposoma habari ya mitume na manabii, mitume walipita changamoto, manabii walipita changamoto, baba zetu waliotangulia wa imani walipita kwenye changamoto, lakini neno la Mungu ndio ambalo lilikuwa faraja yao. Neno la Mungu ndio ambalo liliwatia nguvu. Neno la Mungu ndio liliwapa ujasiri wa kuendelea kusonga mbele, wa kuendelea kumwangalia Mungu. Haijalishi unapitia nini, jicho lako usiliondoe kwa Yesu. Tafakari ahadi za Mungu, tafakari neno la Mungu mchana na usiku, mchana na usiku. Kaa kwenye uwepo wa Mungu, usitafute namna yako mwenyewe ambayo iko kinyume na Mungu anavyotarajia. Isaya 54:15 anasema kwamba tazama, yamkini watakusanyana, lakini sio kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana wataanguka kwa ajili yako. Wakati mwingine maadui watainuka kinyume chako, watakaa vikao na kuweka maazimio juu yako, lakini kumbuka kwamba Mungu amesema maadamu hicho kikao, maadamu huo mkusanyiko yeye hajauruhusu, mipango yao watakaoipanga haitafanikiwa, wataanguka kwa ajili yako, wataanguka kwa ajili yako. Huyu Mungu tunayemtumikia ni mwaminifu. Huyu Mungu ni baba yetu, anatupenda, anatuwazia mema. Tunaposoma kwenye Zaburi 37:25, Zaburi 37:25 amesema, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala wazao wake wakiomba chakula, wala wazao wake wakiomba chakula. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa. Mungu hawezi kukuacha. Katika tabu yako adui asikutazamishe kwamba Mungu amekuacha. Mungu hawezi kukuacha. Maandiko yanasema kwenye Zaburi 37:25 kwamba nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, sijamwona mwenye haki ameachwa, wala wazao wake wakiomba chakula. Mungu hawezi kukuacha, yuko pamoja na wewe. Ukisimama katika imani, ukipiga vita vilivyo vizuri na vya imani, utatoka ukiwa unang'ara. Hautatoka kwenye hiyo tabu ukiwa jinsi ulivyokuwa. Kumbuka kwamba Mungu wetu anatuwazia mema. Hata kama unapita kwenye magumu, tambua kwamba Mungu anakuwazia mema, anakuwazia mema, anakuwazia mema. Simama katika imani, simama katika imani. Waebrania 13:5-6 asema msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe na radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha, wala sitakuacha kabisa. Hata tunathubutu kusema yeye, kuthubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini. Sitaogopa mwanadamu atanitenda nini. Sitaogopa natenda tena. Kwa maandiko asema yeye mwenyewe amesema kwamba sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Na kwa sababu hiyo tunathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, atusaidiaye, hatutaogopa mwanadamu atatenda nini. Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini.
Faraja yetu wakati wa tabu, faraja yetu wakati wa tabu ni neno la Mungu, ni ahadi ya Mungu. Unapopita kwenye tabu, unapopita kwenye magumu, tafakari ahadi za Mungu, tafakari neno la Mungu. Neno la Mungu litakufariji, neno la Mungu litakutia nguvu, neno la Mungu litakuuisha, neno la Mungu litakufanya uendelee kusonga mbele, endelee kusonga mbele. Neno la Mungu litakufanya uonekane na uso wa tabasamu, uso wa tabasamu pamoja na magumu unayopitia, pamoja na tabu unayopitia. Neno la Mungu ndiyo faraja yetu. Neno la Mungu ndiyo nguvu yetu. Neno la Mungu ndiyo tumaini letu, na ndio maana ni vema kusoma na kutafakari neno la Mungu kila siku, maana neno la Mungu ndio chakula cha roho zetu, na ushindi wetu unaanzia ndani, huwa uanzii nje. Roho zetu zikiwa zimejaa neno la Mungu, ni rahisi kushinda kwenye kila jaribu, kwenye kila ugumu tunaopitia, kwenye kila tabu tunayopitia. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Ninaamini ya kwamba umebarikiwa na mafundisho haya. Ninaamini ya kwamba umebarikiwa na mafundisho haya. Kumbuka ya kwamba wema wa Mungu hauwezi kuondoka kwako. Ahadi za Mungu ndiyo faraja yako. Neno la Mungu ndiyo faraja yako. Na Mungu akupe neema ya kutafakari neno la Mungu mchana na usiku. Mungu akupe neema ya kupiga vita vilivyo vizuri vya imani. Mungu akupe neema ya kuilinda imani. Mungu akupe nguvu mpya kila itwapo leo. Kumbuka kwamba maandiko yanasema mngojao Bwana watapata nguvu mpya. Pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Neema ya kusonga mbele na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na kama mkini ulikuwa umekosa tumaini, Mungu na uishe tumaini ndani yako. Mungu achilie faraja yake ndani yake. Kumbuka faraja ya kweli inatoka kwa Mungu. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kwamba ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Lakini najua una watu unaowapenda pia, unaweza kushare ukashirikisha mafundisho haya watu wengine, na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.